Romy Jons ameamua kuweka wazi sababu iliyopelekea ndoa yake kuweza kuvunjika kwa mujibu wa kile ambacho mke wake alikiandika. Kama unakumbuka katika story iliyopita, alitufahamisha kwamba ndoa yake na Romy imefika mwisho, lakini hakueleza sababu ni nini iliyopelekea kuweza kuvunjika kwa ndoa yao. Sasa Romy ameamua kutufahamisha sababu kubwa iliyopelekea kuvunjika au kufikia hapo walipofika katika ndoa yao. Ameoa mke wa pili. Hiyo ndiyo sababu kubwa ambayo imepelekea mke wake kwamba amefika mwisho. Kama ambavyo unafahamu, Romy Jons na mke wake wote ni Waislamu, na katika imani ya dini ya Kiislamu mume anaruhusiwa kuoa wake wanne kwa mwenye uwezo. Lakini kwa hiyo hiyo ndio watu wakawa wanasema kwamba kumbe Romy yuko sahihi kwa sababu dini imemruhusu kuweza kuoa mke wa pili. Nikufahamisha, katika story iliyopita mke wa Romy aliandika vitu vingi sana, lakini kubwa zaidi alisema hatoweza kusema ni kwa sababu gani imepelekea yeye kuweza kuachana na mume wake. Sasa baada ya pale kuna posti ambayo Romy aliandika, baada ya muda akaja akaifuta, akiomba radhi kwa mke wake kwa kile ambacho kimetokea. Watu wakawa wanajiuliza, je, ni sababu gani? Kwa sababu posti ya Romy alikuja akaandika hivi: mimi Romeo nakiri nimekosea, nimefanya makosa kufanya nilichofanya bila kumshirikisha mke wangu, japo sitapenda kusema nilichofanya. Naomba radhi hadharani kama alivyoandika hadharani. Nimechagua kuendelea na familia yangu, hivyo naomba mke wangu anisamehe, tuanze upya, tusonge mbele. Amin, insha Allah. Hicho ndicho alichokiandika Romy. Sasa baada ya posti ile watu wakawa wanajiuliza ni kitu gani? Mbona wote mnakuja, mke wako amekuja kusema kwamba amefika mwisho kwenye ndoa, hajaeleza sababu. Wewe umekuja kuomba radhi, hujaeleza sababu. Jamani, sisi tupeni ukweli tujue ni nini ambacho kimepelekea nyinyi mmefanyaje, mmeweza kuachana au mke wako ameamua kutangaza amefika mwisho kwenye ndoa. Sasa ndipo ambapo Romy akaamua kuja kutueleza sababu ni nini, na akaandika hichi kupitia Instagram page yake. Aliposti picha akiwepo kuna baba ambaye inaonekana sijui alikuwa ndiye shehe aliwafungisha ndoa, haifahamiki ni nani, Romy pamoja na huyo mke wake mdogo na mama pembeni. Romy akaandika hivi: nimeoa mke wa pili, ndiyo, naomba nikiri hilo. Mke mkubwa hakukubaliana na hilo na ndio sababu ya kuposti na kuandika yote aliyoyaandika. Kama kuna shehe, baba, mama, mjomba, shangazi, naomba aongee na mke mkubwa arudi nyumbani tuendelee na maisha. Nampenda na sipo tayari kumpoteza kwa namna yoyote ile. Ndugu jamaa na marafiki, naomba msaada wenu. Sipo tayari kwa ugomvi na sipo tayari kumuacha yeyote kati ya wake zangu wote wawili. Naandika haya kwa akili zangu timamu na kutolazimishwa na mtu yeyote. Bismillahi rahmani rahim. Ina maana mke wa Romy tayari amekwishaondoka nyumbani kwa Romy. Baada ya kuandika kila alichokiandika ameondoka nyumbani. Ndio maana Romy akasema arudi nyumbani tuweze kuendelea na maisha, na akadai kwamba hayupo tayari kwa ugomvi wala kuachana na mke wake yeyote kati ya wake zake wawili. Mke wake mkubwa aliyeishi naye ndani ya miaka 9, lakini kwa mujibu wa K wamefahamiana miaka 11 iliyopita, miaka miwili ya mahusiano. Baada ya pale wakawa wamefunga ndoa. Sasa kati ya yule ambaye ameishi naye muda mrefu na huyu mpya aliyemuoa, hayuko tayari kuacha yeyote yule. Kwa hiyo kama kuna yoyote ambaye anaweza kwenda kumwombea msamaha ili waweze kuwa pamoja. Kwa kweli huwezi amini comment zilivyomiminika kwenye post ya Romy. Watu ni kama hawajafurahishwa na kile ambacho Romy amekifanya, ingawa ndio hivyo dini inamruhusu, lakini niliona komenti nyingi sana, kila mtu akawa anamwambia umekuwa Jonas, umekuwa Jonas, umekuwa Jonas. Sasa kwa unajiuliza kivipi tena amekuwa Jonas? Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri, kuna tamthilia ambayo imekuwa ikitrend kwa sasa ambayo inapatikana Netflix ambayo inakwenda kwa jina la The Polygamist. Kuna mhusika mkuu mle ndani ambaye anakwenda kwa jina la Jonas, ambaye yeye amecheza kama mume wa wake wawili, lakini mwanaume mwenye wanawake wengi. Mbali ya kuwa alikuwa na wake wawili, lakini alikuwa na wanawake wengine wengi wengi, na mle ndani amecheza ni msaliti mkubwa, mchepukaji, yani kiufupi alikuwa ni mtu ambaye hajatulia. Kwa hiyo Naona jinsi gani ambavyo watu wanasema kwamba yani wewe Romy ni kama yule Jonas wa kwenye The Polygamist kwa sababu una wake wawili. Sasa sijui hao mahusiano mengine wameyaona wapi, lakini tayari Romy ameeleza kwamba yeye ameongeza mke wa pili na ndiye chanzo cha K kudai amefika mwisho katika ndoa yao. Watu wamekuwa wakikomenti kila mmoja, umemfanyia vibaya mke wako, amekuvumilia kwa muda mrefu, mmekaa katika ndoa muda mrefu, hamjabahatika kupata mtoto, sijui nini, sababu kama ni hiyo. Yani kila mmoja amekuwa na lake lile ambalo anajisikia kucomment, lakini Romy hicho ndicho alichokiandika. Na ni upi mtazamo wako katika hili? Acha comment yako sehemu ya comment, alafu tutapita nayo.